Hali ya kupata choo au haja kubwa kwa mama mjamzito wakati wa kujifungua, je, husababishwa na nini? Na je, ni kawaida? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mmoja mfuatiliaji wangu anaitwa Ziada aliniuliza swali, hii hali ya kujisaidia wakati wa kujifungua inatokana na nini? Kwanza kabisa naweza kusema kwamba hali ya kujisaidia au kupata choo wakati wa kujifungua au wakati wa uchungu, uchungu unapoanza kuchanganya, mama anapata choo au anapata haja kubwa akiwa kwenye kitanda pale leba, ni hali ya kawaida kabisa, na inaonyesha kwamba ukichukua akina mama 100 basi unakuta akina mama 50 wanapata hii hali ya kupata choo kipindi cha kujifungua au kipindi cha uchungu wao. Japokuwa wengine wanaweza sipate choo, ila wanapata ile hali ya kutaka kuweza kutoa choo. Japokuwa wengine wanaweza kapata kabisa choo na wakunga au madaktari au nesi wakakitoa na wakaweza kumsafisha vizuri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ni hali ya kawaida kabisa, inawakuta baadhi ya wajawazito, japokuwa si wote. Hali hii inatokana na nini? Kuna sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, mtoto anapokuwa anashuka huwa anaweka presha kubwa au anaweka mgandamizo kwenye utumbo ambao upo karibia na mlango wa haja kubwa. Huu utumbo mpana ambao huwa unakuwa na choo ndani yake. Anapoweka presha kubwa pale, mwisho wa siku choo kinasukumwa, kinasogea karibia na mlango wa haja kubwa na mwisho wa siku kinaweza kutoka. Lakini sababu nyingine ni pressure. Wakati mwingine mama huwa anaweza akapata ile hali ya uchungu na akahitaji kuweza kusukuma. Anapokuwa anasukuma mtoto, basi wakati mwingine anaweza kasukuma na haja kubwa ikatoka nje. Vile vile misuli ya huu utumbo mpana wakati mwingine pia inaweza ikasisimuka na yenyewe ikapelekea kuweza kusukuma ile haja kubwa na ikaweza kutoka. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kabisa ambayo huwa inatokea, na wakati mwingine sisi madaktari au wakunga au manesi huwa wanafurahi sana wanapoona kwamba umepata ile hali ya haja kubwa. Inaonyesha kwamba aidha mtoto anashuka, lakini vile vile kuna vitu vingine huwa tunaangalia, unaweza ukapimwa njia ukaangaliwa mtoto kama anashuka kweli. Kwa hiyo ni ishara nzuri kwamba mtoto wako amekuwa akishuka na mwisho wa siku unaweza kujifungua. Japokuwa si akina mama wote ambao wanapata haja kubwa wanaweza kuja kujifungua. Labda ikitokea shida fulani ambayo inaweza ikapelekea mama asiweze kujifungua na moja kwa moja akapelekwa kama dharura kuweza kujifungua kwa upasuaji. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa ambalo linaweza kutokea kwa baadhi ya kina mama wajawazito, na huko mtaani watu wamekuwa wakiambiana kwamba ni hali ambayo inatokea labda kwa sababu mjamzito alikosea kuweza kula baadhi ya vyakula kabla ya kuweza kujifungua, wanapoelekea kuweza kupata uchungu. Kwa hiyo unapoona kwamba umepata dalili za uchungu, umeenda hospitali, upo kwenye kile kitanda pale leba, unajiandaa kuweza kujifungua, umepata ile hali ya uchungu, ukaona haja kubwa inataka kutoka, usiizuie, iache itoke. Mkunga wako au daktari au nesi atakusafisha hata kama itatoka ile haja na kuweka mazingira mazuri ili mtoto anapotoka asipate maambukizi au asiguswe na ile haja kubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, ni kutoe hofu na usione aibu. Ni jambo ambalo hautaki kuona aibu, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo linaweza kutokea mama anapokuwa anajifungua na anapata hali ya uchungu. Sasa basi, kutokana na baadhi ya taarifa ambazo mnazipata huko mtaani ambazo si rasmi, baadhi ya kina mama wajawazito huwa wanakuwa na hofu sana wanapoona kwamba ile hali ya kupata choo katika kipindi cha uchungu labda inaashiria vitu fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya kina mama unakuta wao wanaacha kabisa kula. Mimba inapokuwa na wiki 36. Tulisema kwamba mimba inakomaa wiki 37 mpaka wiki 42. Anapoona anakaribia wiki 36, wiki 36 na siku kadhaa, mama huyu unakuta anaahirisha kabisa kuweza kula na mwisho wa siku anapunguza baadhi ya vyakula, anakuwa anakunywa uji. Kwa hiyo kama umekuwa na njaa, wewe kula vizuri kwa sababu mtoto anahitaji kuweza kupata baadhi ya lishe tumboni mwako, lakini vile vile wewe mwenyewe unahitaji kupata nguvu na kuweza kupata lishe ili kusaidia kuweza kujifungua. Kwa hiyo usiache kula kwa sababu umesikia taarifa kwamba ukila chakula fulani utapata haja kubwa nyingi na itakuwa ni changamoto wakati wa kuweza kujifungua. Si kweli. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama huwa wanatumia baadhi ya dawa ili kuhakikisha kwamba wanatoa choo kabla ya kuweza kwenda kujifungua au kabla uchungu haujaanza. Dawa hizi zinaitwa laxative. Dawa hizi sio nzuri kuweza kutumia. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba kuna madhara ya kutumia dawa hizi na hakuna msaada. Hata kama utatoa choo chako chote, mwisho wa siku vile vile unaweza ukatoa ile haja kubwa au ukapata choo kipindi cha kuweza kujifungua, japokuwa ulitumia hizi dawa mwanzoni. Kwa hiyo hazina msaada wowote na huna haja ya kuweza kutumia. Japokuwa tunajua kwamba kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao unakuta wiki moja kabla ya uchungu kuweza kuanza au wiki moja kabla mimba haijakomaa unakuta wanapata ile hali ya kuharisha, na hii hali ya kuharisha inatokana na ongezeko la homoni ya prostaglandins ambazo hizi homoni zinamwandaa huyu mama kuweza kujifungua. Kwa Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mama anakuwa anapata kile choo laini badala ya kupata choo cha kawaida. Kwa hiyo unakuta anapata ile hali ya choo ambacho ni laini, ambacho inawezekana si cha kawaida au kinakuwa chepesi zaidi kama anaelekea kuharisha hivi. Hii ni kwa sababu ya ongezeko ya hizi homoni, na mwisho wa siku anapopata ile hali, na mwisho wa siku anapokuja kufika kile kipindi cha kuweza kujifungua au katika uchungu, anaweza asipate choo hata kama atapata ile hali ya kutaka kupata choo katika kipindi chake ambapo anakuwa anaweza kujifungua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na huwa inatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa kusema hivyo, unaweza kuwa unapata hali ya kuharisha, ni vyema kuweza kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo, upime choo chako uweze kujua kama una maambukizi ya bakteria. Inawezekana ulikula chakula kichafu na mwisho wa siku ukawa unapata ile hali ya kuharisha. Kwa hiyo usichukulie kwamba ni jambo la kawaida, maana yake huwezi kujua mpaka uende hospitali kuweza kufanya vipimo kuweza kujua je, hii hali ya kuharisha katika kipindi chako cha ujauzito, labda mimba ina wiki 36, wiki 36 na siku kadhaa, je, ni kawaida kwa sababu ya mabadiliko ya hiyo homoni au ni kwa sababu una maambukizi ya bakteria au maambukizi ya minyoo au maambukizi ya vijidudu wengine ambao wanaweza kupelekea hali ya kuharisha. Baadhi ya kina mama wao unakuta kuna baadhi ya vyakula unakuta kwa mfano kama viporo wanaacha kutumia eti kwa sababu wamesikia kwamba ukila kiporo utapata choo kingi wakati wa kuweza kujifungua au wakati wa uchungu na uchungu wako ukiwa umeweza kuchanganya. Si kweli. Kuna mambo niliweza kuzungumzia kwa nini hautakiwi kuweza kula kiporo, labda kama umeweza kukihifadhi katika mazingira ambayo sio. Sasa kama unahitaji kuweza kusikiliza video hiyo, unaweza uka click suggestion hapa juu ukasikiza video hiyo baada ya kuweza kumaliza kusikiliza video hii. Kwa hiyo hali ya kupata choo katika kipindi cha kuweza kujifungua ni hali ya kawaida na uhitaji kuwa na hofu. Mama huhitaji kuwa na aibu eti kwa sababu umetoa choo au umepata haja kubwa mbele ya watu, mbele ya madaktari, mbele ya mkunga, mbele ya nesi wako, eti itakuwa ni aibu kwako. Hapana, ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kwa mama mjamzito anapokuwa anajifungua. Hii ni jambo lingine baadhi ya kina mama huwa wanafanya ni kwamba anaona hofu na anaona aibu kuweza kutoa kile choo. Kwa unapoona kwamba umesukuma mtoto, unaona kwamba haja yako kubwa inaanza kutoka, usiwe na wasiwasi, usiizuie, acha itoke, na mwisho wa siku utasafishwa, na mwisho wa siku hali yako ya kuendelea na uchungu itaendelea kama kawaida bila kuwa na shida yoyote. Unajua kwamba kuweza kujifungua mtoto ni jambo ambalo zuri, kina mama wengi wanafurahia kuwa na watoto wao ambao wako safi na wanazaliwa wakiwa na afya njema. Kwa hiyo unapoona kwamba unatoa ile haja, usiwe na wasiwasi kabisa, na usione aibu, ni kitu cha kawaida kabisa kwa mama mjamzito katika kipindi chako cha uchungu. Kama nilivyosema mara ya kwanza, ile hali unayoiona kwamba unapata hali ya kutokwa choo katika kipindi chako cha uchungu, wakati mwingine tunasema kwamba ni hali ambayo ni nzuri kwa sababu inaonyesha kwamba mtoto anashuka, japokuwa kuna vitu vingine kama nilivyosema mara ya kwanza tunaweza kuviangalia ili kuweza kujua mtoto anashuka au la. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe unasukuma mtoto na vile vile inaonyesha kwamba uchungu wako unaendelea vizuri na kunakuwa hakuna shida yoyote. Usiwe na wasiwasi kabisa, isipokuwa kuna baadhi ya kina mama wanaweza kupata hali ya kutaka kupata choo au kutaka kupata haja kubwa na wao wasiweze kutoa haja kubwa. Kwa hiyo unapokuwa unapata ile hali ya kutaka kutoa haja kubwa au kupata choo katika kipindi chako cha uchungu na mwisho wa siku hujatoa, ni kitu cha kawaida pia. Japokuwa kuna wengine ambao wanaweza katoa kabisa, wengine wanaweza wasitoe au wasipate hiyo haja kubwa, lakini wakapata ile hali ya kuelekea kupata haja kubwa katika kipindi chao ambapo wanakuwa wanasukuma mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku ni jambo ambalo la kawaida ambalo linaweza kutokea kwa mama yoyote yule katika kipindi ambacho anakuwa anajifungua, katika kipindi ambacho uchungu unakuwa umeweza kuchanganya na anakaribia kuweza kujifungua. Kwa hiyo mama, usiwe na wasiwasi, ni jambo la kawaida. Narudia tena kusema, hata kama unasikia baadhi ya taarifa, wewe kula vizuri na mwisho wa siku usiwe na hofu wala usione aibu. Ukienda hospitali utajifungua vizuri, daktari wako atakusafisha au mkunga wako atakusafisha vizuri bila kuwa na shida yoyote. Wengi mnajiuliza maswali kwamba dalili za uchungu ni zipi? Inawezekana umeanza kupata dalili za mwanzo za uchungu na unajiuliza kwamba dalili hizo za mwanzo za uchungu zinakuwaje. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo kasikiliza video kuhusiana na dalili za mwanzo za uchungu zinakuwaje. Kama utakuwa una swali, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi niko tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.